Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani. Bado tunaangazia mzozo kule Mashariki ya Kati ambapo mjini Baghdad nchini Iraq mtu mmoja ameuawa na wengine wanne kujeruhiwa usiku wa kuamkia Jumamosi ya Aprili 20 kufuatia mlipuko katika kituo kimoja cha jeshi la Iraq ambacho kinatumiwa na muungano wa makundi yenye silaha yanayoiunga mkono Iran. Mlipuko huo ulitokea kwenye kituo cha jeshi kinachojulikana kama Kalsu katika jimbo la Babylon lililo kusini mwa mji mkuu wa Iraq, Baghdad, ambapo kuna vikosi vya muungano wa Hashid al-Shaabi. Mlipuko huo umetokea siku kadhaa baada ya Iran kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel ambayo nayo iliripotiwa kutumia droni kuishambulia Iran siku ya Ijumaa, ingawa Tel Aviv haijathibitisha hilo. Kitengo cha habari cha jeshi la Iraq kilisema mlipuko wa moto ulipiga kituo cha Kalsu alfajiri ya Jumamosi na kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi wanne. Lakini kamandi ya jeshi la anga ilisema hakukuwa na drone wala ndege ya adui kwenye anga la jimbo la Babylon kabla na wala au wakati wa mlipuko huo. Hapo awali, afisa mmoja kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani alikuwa ameripoti mashambulizi ya anga kwenye eneo hilo. Kundi la Hashid al-Shaabi lilisema kwenye taarifa yake kwamba mlipuko umesababisha hasara kwa watu na mali bila kufafanua zaidi, ingawa ilikiri kuwa majengo yake kwenye kituo hicho cha jeshi yameshambuliwa na kwamba wachunguzi wametumwa kwenye eneo hilo. Hakukuwa na kundi wala nchi iliyodai kwa haraka kuhusika na mkasa huo, wala vyanzo vya usalama havikumtaja yeyote vinayemtuhumu kufanya mashambulizi hayo ambayo Wizara ya Mambo ya Ndani ilisema yaliathiri vifaa, silaha pamoja na magari. Muda mfupi baada ya mlipuko huo, jeshi la Marekani lilisema vikosi vyake havikuhusika na mlipuko huo. Marekani haijafanya mashambulizi ya anga nchini Iraq leo, ilisema kamandi kuu ya Marekani CENTCOM kupitia mtandao wa kijamii wa X, ikiongeza kuwa ripoti kwamba wanajeshi wa Marekani wamefanya mashambulizi si za kweli. Afisa mmoja wa jeshi la Iraq aliliambia shirika la habari la AFP kwamba mlipuko huo ulitokea kwenye hala la silaha. Wakati shirika hilo la habari lilipotaka kauli ya jeshi la Israel, liliambiwa kuwa jeshi hilo halizungumzii taarifa zinazochapishwa na vyombo vya kigeni. Hashid al-Shaabi ni kitengo kwenye vyombo vya usalama vya Iraq ambacho kipo chini ya mamlaka ya waziri mkuu na kinachoyaleta pamoja makundi mbalimbali yenye silaha na yanayoiunga mkono Iran. Miongoni mwa makundi hayo yamewahi kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani ndani ya Iraq pamoja na Syria. Kamanda wa kitengo hicho Abu Ala al-Walali aliandika kupitia mtandao wa X kwamba wangelipiza kisasi kwa yeyote aliyehusika na mashambulizi hayo. Waliohusika na uhalifu huu watapata majibu yao, alisema kamanda huyo. Siku ya Ijumaa, Aprili 19, mashambulizi ya anga yanayoshukiwa kufanywa na Israel yalilenga kituo kimoja cha jeshi karibu na mji wa Isfahan katikati ya Iran. Wizara ya mambo ya nje ya Iraq ilielezea wasiwasi wake kuhusu mashambulizi hayo, ikionya kwamba yanaweza kusababisha mgogoro mkubwa zaidi unaotishia usalama na utulivu wa ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Mambo haya hayapaswi kuruhusu kuondosha umakini wa watu kutoka kile kinachoendelea kwenye ukanda wa Gaza, iliongeza wizara hiyo. Naye waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan yuko mjini Washington ambapo alikutana na rais wa Marekani Joe Biden wiki hii. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo bado yanaendelea kugubika katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati.